Ni siku nyingine kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekutana tena katika somo letu ile la Sketchware, na leo tutaendelea na somo letu la Sketchware, na nilichokuambia awali ni kwamba tuliona jinsi ya kuzificha hizi hapa hizi taarifa hapa, umeona, lakini tukaweka kwamba mtu akibonyeza zionekane, umeona, zionekane, lakini nilikuja nikasema kwamba tutaweka muundo kwamba mtu akibonyeza, umeona, itokee pop up. Ile pop up ni kwa ajili ya kuweka nani, ya kuweka pini, umeona, mtu akibonyeza hii itokee pop up au ile BottomSheet. Sasa mimi ninachoona BottomSheet ndo nzuri. BottomSheet inamaanisha nini? Pop up ni nzuri, lakini naona inayopendeza hapa itakao nyama ni BottomSheet. BottomSheet inamaanisha ni kile kinani kinachotokeaga huku. Unaona kuna kinani kama kipeji fulani kinatokea huko chini, kinapanda hivi juu shwa, alafu kitakuwa na button, alafu maneno kidogo hapa, umeona, na text input, umeona, yes, itakuwa namna hiyo hapo. Sasa nataka tutumie hicho kitu. Sasa leo bwana, leo tutajifunza kutumia ChatGPT kwenye Sketchware. Kwa sababu gani tutatumia ChatGPT kwenye Sketchware? Sababu ni moja. Kwenye hii sehemu ya nani bwana, ya Sketchware hainaga block za nani, za BottomSheet. Umeona, labda uzitengeneze wewe mwenyewe manual. Sasa unazitengenezaje? Ni lazima uwe na code, unajua JavaScript. Unajua nani Java, so JavaScript Java, unajua Java. Umeona, sasa sisi hapa hatuna hizo block. Umeona? Kuna Sketchware moja hivi nilikuwaga na kwenye tutorial za mwanzo hivi nilikuwaga naonyeshea zile. Nilikuwa nazo hizo block zote, nilikuwa nazo tayari. Lakini hii utaona kabisa hii Sketchware ni mpya. Umeona? Kwa hiyo sina hiyo badilisha simu na zile block zote nikawa nimepoteza. Kwa hapa tunaanza upya yani. Sasa kwa kuwa tunaanza upya hatuna zile block. Umeona? Tutatengeneza, tutatumia add source direct. Umeona, tutatumia add source direct. Tutatumia add source direct, lakini sasa hiyo add source direct tutakayoitumia tutatumia mfano tutakuwa tunatumia hii block, alafu tunaweka kodi ndani yake. Umeona, tukishafanikisha tutorial inayofuata tutakuja kujifunza namna ya kuzigeuza hizi kodi kuwa block, ili hata kama ikitokea una project nyingine unataka kutengeneza unani usihangaike tena. Umeona, kwa kuwa block tayari utakuwa nazo. Lakini kama wewe ni mzee wa kubadilisha Sketchware kila kukicha unataka hii download hiyo download hii, add source direct ni the best. Umeona? Yes, sasa ni the best kama unafahamu kodi kidogo, lakini kama ufahamu kodi, tukibadilisha sasa kuwa block hizi kodi, maana yake ndo kwako itakuwa rahisi sasa kama wewe ufahamu kodi. Lakini kama unaelewa kodi kidogo, hii add source direct uiache kama ilivyo. Umeona? Kodi utakazoziweka humu utaziacha kama zilivyo. Sasa sisi bwana, leo tunaenda kutumia ChatGPT kwenye Sketchware. Sasa tuje kwenye list yetu hapa. Ilikuwa ni tuliweka hapa kwamba mtu akishabonyeza, umeona, ikiwa hii line imejificha, si ndio? Alafu mtu akabonyeza, tunataka ile line ambayo iliyojificha iwe visible. Umeona? Tukaweka hivyo. Sasa sisi tunataka tutumie pin. Umeona? Kwa hiyo hapa tutakuja tutaunda BottomSheet, utakuja hapa kwenye custom view, utaunda nani? Utaandika labda login view. Umeona? Login view. Alafu login view tutakuja tutaipa linear vertical, tutaipa image parent width. Umeona? Alafu tutakuja tulitengeneza hapa hizi hapa na nini put hizi, nadhani tutumie hizi. Umeona? Hiyo ya kwanza input inatakiwa iwe moja tu, si kujaza namba hiyo moja. Tuchukue hiyo, tuchukue na button. Utachukua hiyo utaweka na button. Haya, baada ya hapo utachukua text view, text view. Hii text view utaipa maneno hapa, utaipa maneno kwamba kwa kuwa tunatumia Kiswahili tutaipa maneno kwa Kiswahili hivyo: tafadhali login, tafadhali Weka watu wengi wanapendeleaga kuweka maneno makubwa makubwa, kwa acha na mimi niweke hivyo makubwa makubwa. Sema tafadhali weka kodi uliopewa na admin, umeona, kufungua mkeka huu. Umeona, utaweka hivyo. Sasa kama unataka maandishi uya size, yani labda useme labda yakaaje hapo, unaona mistari ipo miwili, alafu mistari yote imeanza kwa usawa. Ukitaka labda uiweke labda huo mmoja uwe mkubwa alafu huu mwingine uwe chini yake hapa, yani zikae sijui nisemaje. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna kitu tunaita arranged. Utakuja hapa kwenye gravity. Umeona, ukibonyeza mfano hapa center horizontal, center vertical, utaona amevyokaa ya maandishi, ndio kitu nilichokuwa nakimaanisha. Umeona, au ukasema tu center horizontal, umeona, utaona amekaa hivi. Ukija ukasema labda nataka yote yakae right, utaona amekaa hivi. Umeona, ukisema labda nataka yote yakae left, utaweka hivi. Umeona, ukisema labda nataka yote yakae top tu, umeona, kwa itakuwa hivi. Kwa hapa ndo una deal napo jinsi unavyotaka maandishi yakae hapa bottom. Umeona? Yes, kwa hiyo hapo bottom inamaanisha nini? Ngoja nikuonyeshe. Usione mbona hajasogea ameweka bottom. Mfano hiyo text view ni kubwa, labda chukulia na 200. Umeona? Umeona maana bottom? Haya hapa chini, yanakuja huku chini badala ya kukaa juu. Umeona? Alafu ukisema labda akae center vertical, utaona amekaa hapo katikati. Umeona? Lakini hapo kushoto katikati. Ukisema yakae top, umeona? Utaona amekaa kule top. Ukisema yakae center horizontal, utaona amekaa pale juu. Umeona? Haya, ukisema yakae right, utaona amekaa right. Umeona? Ukisema yakae right bottom, umeona? Utaona anakuja huku chini right bottom. Umeona? Ukisema yakae left, umeona? Yatakaa hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapo ni design gani unavyotaka kupangilia maneno sehemu ya kukaa. Umeona? Kwa hiyo mimi nitaweka hivi. Alafu hapa tuliweka hii text input, lakini hii text input nataka ikae juu ya line. Nitachukua line horizontal. Umeona? Alafu line horizontal tutaweka hii text hapa juu yake. Alafu hii text itaweka hint. Tafuta hapa hii tarehe, taweka weka kodi. Haya, mfano labda moja, labda hivi kodi hapa ni password, anaitaga pass key, sijui kitu kama hicho. Pass, weka pass key, umeona hivyo. Alafu hapa button yetu submit. Sasa tuitenganishe hii text hapa juu, tuipe margin bottom ya 8. Alafu hii linear namba 2 hapa tuipe margin pia bottom ya 8. Alafu hii tuiweke image parent button, umeona. Alafu hii linear tuliyoweka image parent turudishe hapa, umeona. Lakini hii button bwana tuipe na yenyewe margin bottom ya 8. Haya, nimeona hii button ina margin ya 10 right. Tutoe hii 10 right. Baki hiyo. Umeona? Alafu hii linear ya kwanza ambayo tuite background. Yes, ama jina ni muhimu kuandika ili kutokusahau. Background. Hii background tuipe nani? Tuipe margin. Ukitafuta margin hapo. Hapa. Ipe margin hapa 10. Unaona? Sasa margin ya 10 hapana.
Tuipe hivyo hivyo 0 tu. Alafu tuipe margin ya 10 huku nani bottom, huku bottom ndo tuipe 10. Yes, bottom na top, ila huku kwingine ijaa hivyo hivyo. Umeona? Yes, itakuwa nyama. Alafu background color tuipe gray imechangamka changamka kidogo hapo. Sasa tuje tuipe hii text jina, tutasema hii ni title, umeona? Alafu tuje tuipe hii linear iliyobeba hiyo text input, tutaita linear 1. Haya, hii text input au tuiache hivyo hivyo, tujisumbue sana. Hii button 1 type submit. Sasa hii button maana yake mtu akibonyeza ndio iende ikagua hii code hapa, kama ni valid ndio zile odds zije zifanyaje zionekane. Sasa inatakiwa tuchukue hizi ID zote hapa, umeona hizi ID zote tukaipe ChatGPT tutengenezee BottomSheet. Sasa kwa kuwa tukisema tuanze kuchunguza hizi ID zote hizi hapa, alafu inatakiwa uzielewe zina maana ipi. Umeona? Lazima uelezee ChatGPT kwamba hii mfano hii linear 1 imebeba nini. Umeona? Sasa ili kutokuhangaika hivi vyote, maana yake nataka kufanya kitu kimoja tu cha simple. Bonyeza cancel video badala ya kuonyesha mishale. Umeona? Nimesema utakuja utabonyeza hapa juu. Utabonyeza hapa juu. Kisha bonyeza hapa juu, utakuja hapa walipoandika view. Umeona? Utabonyeza hapo walipoandika view. Hapo. Kisha bonyeza hapo, utakuja hapo kwenye custom view. Umeona? Kuna hili jina tena ila hapa imeandikwa nani, login view, inaandikwa na lenyewe ulikalili. Sasa ili kuepuka hayo yote ndio nikawa sasa nataka nije nikuonyeshe hapa njia. Utakuja hapa hapa ameandika view source, utakuja hapa ameandika show source code. Umeona? Show source code hapa, utabonyeza hapo walipoandika show source code. Umeona? Utabonyeza hapa, utaitafuta ile jina limeandikwa login view. Bahati nzuri limejileta lenyewe. Ila hapa ndio nilikuwa nataka tuliangalie, maana kama lisingetokea hapo ilikuwa nataka ubonyeze hapa ili uangalie jina lile ni lipi hapa, uchague hapo. Sasa bahati nzuri tumefungulia sehemu yenyewe husika. Sasa utakachokifanya utazikopi hizi kama zilivyo hapo, utamaliza hapo, utatoka hapa na kushauri usave. Kama sketch yako na simu yako ni nzito, maana yake ukienda kwenye ChatGPT ukirudi utakuta hizi taarifa zote zimejifuta. Ni bora usave alafu utoke kabisa hapo kwenye Sketchware, alafu ndio uende wapi kwenye ChatGPT. Umeona, utakuja kwenye ChatGPT utaiambia sasa. Umeona, mimi nitaiuliza kwa Kiswahili, nahitaji ni design, umeona, BottomSheet, umeona, kwa ajili ya block za kwa ajili ya block ya, umeona, ya Sketchware. Umeona, kwa ajili ya block ya Sketchware nahitaji kuunganisha na custom view, umeona, view yangu hii, umeona, afu utaipastia kodi hapa. Sasa yenyewe itakuandalia kodi. Umeona hapa imedesign ile BottomSheet. Umeona sasa yenyewe hapa imedesign, imekuwekea na masuala ya nani, masuala ya sijui ya round nini, umeona, sijui color nini. Sisi hatuja design kuweka masuala ya nani. Kwa hizi kodi unaweza kuzichukua, una sehemu ya kuzitumia. Umeona? Sasa sisi hatutumii hicho kitu, ili mradi tu nani hizi ID zetu ziko vile vile, haijabadilisha ID. Kwa hiyo Hizi kodi wewe utaziachana nazo kwanza, lakini nitakuja kukuelekeza kama utataka kuzitumia. Umeona, kwa ushauri wa ChatGPT nimekwambia ubadili kidogo design yako iwe rounded corner. Umeona? Lakini rounded corner tutaidesign si wenyewe, hamna haja ya kutumia hiyo ChatGPT. Umeona? Utakuja sasa utachukua hii hapa hizi kodi za chini namba 2 hizi hapa. Umeona? Hizi. Utazikopi. Umeona? Ukishazikopi hapa unaona imekupa maelekezo mengine ya bonus huu ikali zaidi. Umeona kwamba ukiona BottomSheet inaonekana flat sana, ongeza round background. Umeona? Sasa huko achana napo, sisi tuko nataka zetu tu hizi kodi hapa, hizi hapa. Umeona? Kwa hiyo tushazipata kodi zetu, utakuja hapa kwenye app yetu ya betting. Umeona? Kisha kuja kwenye app yetu ya betting hapa, utabonyeza hii list. Utakuja hapa on click sasa. Kwa hiyo event on bind custom hapa. Alafu tutakuja tutazitoa hizi block hizi. Tutazitoa hizi block. Utakuja utaweka hadi source direct. Hizi block ngoja niziweke hapa chini. Utachukua utaweka hadi source direct. Hii hapa. Alafu utazichukua hizi kodi tulizochukua kule kwenye ChatGPT utazipachika hapo. Umeona? Alafu utasave. Alafu utaangalia je, kwenye hizi kodi kuna kitu gani cha kuedit. Kwamba mtu akibonyeza itatokea BottomSheet. Umeona? Itatokea BottomSheet dialog. Umeona? Ikishatokea BottomSheet dialog itaonyesha hii hapo text, itaonyesha hii hapo button. Umeona? Ya button when click button. Umeona? Itakuonyesha kwamba itaangalia string code sawa sawa na g. Umeona? Dot get text. Umeona? Haya, if code iko tu. Umeona? Ishakutengenezea na string nini kila kitu hapo. Umeona? Sasa wewe hapo unatakiwa ufanye kitu kimoja. Kwenye hii nani hizi kodi za ChatGPT hapa, utaona kwenye hii button hapa. Kwenye hii sehemu ya button on click, utaona imekutengenezea string hii hapa ya kodi. Umeona? Ambayo ya kodi ikachukua zile kodi za kwenye zile text, alafu ikaja haiku validate kwamba hizo kodi ni za aina gani wala nini. Umeona? Yenyewe imechukua tu imeweka. Sasa sisi inatakiwa tufanyeje? Tulinganishe. Umeona? Inatakiwa tulinganishe kwamba hizi kodi, umeona, hizi kodi zilizopo hapa ndo sawa sawa na zile ambazo tunazitaka sisi. Umeona? Sasa kabla ya kuanza kuweka maelekezo ya kuanza kuvalidate hizo kodi, tu test kwanza kama kuna errors, alafu tuangalie ni kitu gani kinacholeta errors, alafu ndo tutakuja tuelekezane hapo jinsi ya kuweka kodi hizo. Tunataka tuweke hizo kodi, tutaziweka manual hapa, tutatengeneza hapo ka sehemu tuweke kodi. Tukishaweka kodi ndo tuje tuzitumie sasa hapa. Umeona? Tuje tuzitumie hapa alipotengeneza yeye hii string. Umeona? Yes. Right. Talani hapa. Hapo lazima itokee errors tu hapo. Sema. Sasa naona hapa. Naona hapa hii imekaa kama nani lokobarabu. Umeona? Sasa hapa bwana wazi copy tu kama zilivyo. Hapa ilikuwa hataki kutumia hichi kitu. Hii finally naona kuna makosa. Kwa hiyo utaicopy kama ilivyo, utairudishia hapa. Yes. Ambia fix. Umeona imesema badili linear hiyo ya layout ya name. Umeona iwe jina la XML yako, mfano BottomSheet. Umeona kama XML yako inaitwa bottomsheet.xml, tumia linear.bottomsheet au tumia aha. Sasa hapa ishaeleweka.
Hapa ishaeleweka. Hapa imekwambia twende tukabadili nani. Haya, kuna maelezo mengine hapa. Anasema badili hii sehemu, umeona, iwe hivi. Umeona? Haya, imetupa marekebisho ya kodi zetu hapa. Lakini kwenye haya marekebisho kuna sehemu ambayo inatakiwa turekebishe pia. Umeona? Ile BottomSheet hii hapa. Hapa nimezikopi hizi kodi. Ona mvua imeanza. Nimezikopi hizi kodi. Sehemu ambapo nataka turekebishe ni hapa. Umeona hapa? Ile jina sio. Kwa hiyo ile jina hatukuipa jina letu. Jina letu ni hili hapa. Jina letu ni hili hapa. Ile hapa imeandikwa login slash hapa underscore view dot xml. Umeona? Kwa hiyo ndio inatakiwa tuje tubadilishe hapa. Login underscore view. Kuja tuzitoe hizi. Tuzipaste hizi tulizopewa sasa hivi. Alafu tuje tubadilishe hicho kitu hapa. Hapa. Yes. Inaitwa login underscore view. Umeona? Underscore view. Save. Atuone kama kuna errors. Utasikilizia hapo mpaka imalize. Yes, hapo imerun bila error yoyote. Sasa hapa bwana tuta install app yetu. Utaona tu save. Tuje sasa hapa kwenye app yetu. Umeona? Sasa tuje tubonyeze. Je, kwanza tuifungue upya hii hapa. Fanya hivyo. Tuifungue upya. Kija nikibonyeza hapa hakuna action yoyote inatokea. Tuangalie hapa. Kuna kitu tumefuta ni? Hizi block hizi nilizoziweka hapa. Hizi block huwa hazitakiwi hapa. Ngoja. Ni sahau tulivyozihifadhi badala ya kuzinani kuziondoa. Je, nizisave hapa. Hizi hazitakiwi hapa. Badala ya kuziondoa nikasahau. Kwa hiyo tuzitunza hapo kwa muda nikasahau kutoa. Yes, na store hapo. Tutasave. Tutasave. Tuje sasa tufungue hapa. Umeona hapo fresh. Sasa ukibonyeza itatokea hivi. Unaona hapa chini kama rangi tuliyoweka mbaya na maandishi hayaonekani. Umeona? Maandishi hayaonekani, ama maandishi labda tungeweka meusi. Alafu hapa sehemu ya kuweka sasa. Umeona? Hapa sehemu ya kuandika inatakiwa iwe focus. Umeona? Hapa nimepaste maneno hapa. Sasa hapa inatakiwa iwe focus hapo. Unaona hiyo BottomSheet inavyokaa, unaweza kaishusha hapa ikaondoka. Ukibonyeza inatokea. Sasa hapa huwa na maandishi tuweke meusi. Unaona kama hayaonekani, tuweke maandishi meusi. Alafu ndio tuje tutengeneze hizo logic za kuna nini. Kwanza tubadilishe maandishi. Sasa naongea sana. Kuja hapa tubadilishe hizi text. Text mbona kama nyeusi hizi. Text color. Inafuata mwanga na nini? Kwa hiyo sisi tubadilishe. Inafuata mwanga wa simu hii sketch inayoja. Tuweke black direct. Na text za hapa. Text color pia tuweke black.
Hint color, hiyo sehemu ya input hint color. Pia tuweke hint, haitakiwi iwe black sana, hapana, gray. Je, tubadilishe hapa background color. Background color bwana, iwe nyeupe kidogo hivi. Yes. Sasa turudi huko, turudi hapa, turudi kwenye hizi kodi zetu. Kwenye hizi kodi zetu hapa tukiangalia tuna bottom sheet dot show, alafu dismiss. Yes, sasa kuna kitu inatakiwa hapa, tutakuja kukizungumzia kwenye tutorial inayofuata. Umeona? Nataka tujifunze kuhusiana na hii sehemu hapa. Hii sehemu hapa. Yes. Muda umeniacha sasa 12, kuna sehemu naenda. Kwa hiyo tutajifunza sana sana hapa. Maana button haina shida hii. Button hiyo haina shida hii. Umeona? Hata hapa hapana shida, naweza sema hapo tuachane hapo. Sana sana hapa hapo ni edit text hapo. Umeona? Hapo ni edit text tu hiyo. Basi. Ambapo kwenye edit text nataka mtu akibonyeza pale sehemu ya kuandika iwe ina focus. Ambapo sasa block yake ya kufocus ni hii hapa, lakini kwa nini nakwambia tutakuja tuendelee na kipengele hapa? Ya kuonyesha hapa. View, view, view. Bonyeza component tena. View hapa. Request focus. Umeona? Sasa hii tuchukulie niweke hapa, alafu kija nikibonyeza hapa utaona hapa inakuonyesha tu kodi zingine zingine, haikuonyeshi zile, haikuonyeshi ile custom view tuliyoiweka ile ya login ambayo ndio inatakiwa tuje tuitumie hapa. Umeona? Mfano sasa labda niweke, niandike maneno tu hapa demo. Demo. Nikibonyeza hapa utaona imeandikwa demo dot request focus, ambapo inatakiwa iwe hivi. Utakuja hapo kwenye hii nani, kwenye hii button mfano. Unaona hapa hii text view. Umeona? Alafu wameandika hapa kwenye hii button kwamba inapobonyezwa hii button, umeona, ita nani, ita on click view string code, umeona itachukua code kutoka kwenye hii nani edit text ambayo ni et.get1. Umeona? Sasa hizi inatakiwa zije zikae hapa. Mfano nitakopi kama ilivyo. Umeona? Tatakiwa nije niweke hapa. Natakiwa nije niweke hapa. Natakiwa nije niweke hapa. Kwa nini nakuja kuiweka hapo? Hii hapa inafanya unapobonyeza kwenye ile sehemu ya kuandika kitokee keyboard kama hivi. Unaona cha keyboard hapo chini cha kuandikia. Yes. Sasa hapa usipoweka hivyo keyboard hakitokei. Unaona nikibonyeza hapo keyboard hakitokei. Kwa hiyo kitu ndo itafanya keyboard kitokee. Kwa hiyo utakuja hapa, utakuja hapa. Unaona? Hapa chini utashuka kidogo. Unaweza kaweka comment. Umeona, utaandika maelezo unayojua wewe kwamba hapa hizi kodi umeziweka kwa nini. Umeona? Utaandika maelezo kwa nini hizi kodi hapa. Kwa hiyo hapa utaandika ile ID ya ile text view 1. Imeandikwa hivi. Ile edit text ni edit text. Umeona? Taiweka hivi. Utabonyeza hapa. Utabonyeza run. Jamani, Telegram channel ya kwangu bwana ilifungwa. Sijajua hata shida nini. Ilifungwa tu. Nimeshangaa na naenda kuposti. Najaribu kuposti inagoma, inaniletea tu kidude cha nani? Kidude chekundu. Kwa hiyo Telegram bwana kule tumebaki na group tu. Sasa channel imefungwa. Kwa TikTok na hapo hii hapo haikubali kuposti. Kwa hiyo hii hapo sitakuwa naiposti kule TikTok. Umeona?
Sababu bwana TikTok labda ni post kama hivi, hii picha kama hii ni screenshot ndio ni share kule. Umeona? Kwa sababu gani? TikTok wakiona masuala ya odds sijui nini, wanafunga, wanaishusha post. Kwa hiyo waisha nilipost mara mbili wakashusha. Umeona? Sasa pale wameniwekea warning fulani kwamba nikirudia tena mara mbili wananifungia ile account. Kwa hii post bwana sitakuwa na post tena nani kule TikTok. Kwa nafikiri hii itakuwa inapatikana tu YouTube. Umeona? Kwa alafu kwenye WhatsApp channel itakuwa na share tu kwamba kama nimepost au vipi. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Haya, sasa tumesha install, tubonyeze. Unaona hapa imetokea sehemu, alafu hii sehemu ya kuweka kodi. Umeona? Yes, lakini bado haijawa focus. Kwa sasa hivi ukiangalia maelezo yanakuja fresh, yanaonekana fresh. Lakini bado tu hii sehemu ya kufocus ile ya ukibonyeza hapa keyboard inataka kitokee. Sasa kwa sehemu naelekea sasa hizi, nafikiri tutorial inayofuata tutakuja tutaelekezana hichi kipengele hapa. Umeona? Alafu tuunganishe na hapa. Umeona hapa? Yes. Unaona ukibonyeza hapa haujajaza kitu, ndio maana imetokea. Tutakuja tutaelekezana hapa. Subscribe hapo, like, comment.